Huyu atakuwa kama chaguo langu. Ina maana atakuwa malkia katika ngome hii ya Chifu Buganda. Wananchi wote naomba mumpokee. Kipenzi changu, nyonga mkalia ini, popote ulipo, naomba upande jukwaani, watu sasa wakujue kwa ujumla. Oya, huyu chifu anajua kuchagua kweli. Cheki chombo kile. We acha tu, ni chombo kweli, si cha mchezo mchezo. Awali ya yote, nianze kutoa shukrani zangu za dhati kwa huyu mme wangu mtarajiwa Chifu Buganda. Asante sana kwa kunitambulisha mbele ya raia wako. Na shukrani zingine ziende kwa JM mwenye shughuli yako. Hongera sana, nimepata habari zako kwa ufanyaji wako wa kazi. Na shukrani zangu zingine ziende kwa mshauri mkuu wa Chifu Buganda, anaitwa Black Wizard au Doctor. Hongera sana kwa ufanyaji wako wa kazi. Na wengine raia wote ambao mmehudhuria hapa. Himaya ya Mpanda. Chifu Buganda milele kwa milele. Mkeo wangu mtarajiwa Mwajei Mchaluko, umenifurahisha sana. Umeongea vizuri sana. Hakika wewe ni mtoto wa kifalme kabisa. Natumai kabisa hawa raia wangu, wananchi wetu watakupokea tu vizuri. Haya, kwa raia wenyewe, hivi ni nani mwenye maswali kuhusu mambo ambayo yamefanyika leo? Samahani sana, samahani sana Chifu Buganda. Hasa kwenye maswali hapo mimi nipo. Sasa naomba kuuliza, umesema huyo ni mtoto wa kifalme, unamaanisha kwao huko ni princess kabisa? Sawa. Hivi anatokea katika falme gani huyo? Ni swali la umuhimu, lakini najiuliza kwa nini umeuliza hivyo? Ila sitakuwa na jibu, ni jibu tu hapa, kwa kuwa maswali nilikaribisha mimi mwenyewe. Huyu anatokea katika falme ya Maguja. Maguja tena? Hawa si maadui zetu hao. Inakuwaje aina ya kuchukua mwanamke wa huko? Hii imekaje kaje? Hebu nyamazeni bwana. Mnanitilia tu makelele. Kwa nini asiongee mmoja mmoja? Hebu ongeeni mmoja mmoja. Hii habari ya kuniongelea mimi kijingajinga nitawapa adhabu wote. Sishindwi. Acha mimi niwasemee kwa sababu mimi ndo nimeuliza. Hawa wanachosema kwamba hiyo falme ya Maguja sisi tuna ugomvi nao enzi na maenzi, mababu zako. Historia inasema kabisa kwamba hiyo falme sisi tuna vita nayo. Sasa wewe leo umemchukua mwanamke, eti unakuja kumuoa, unamkaribishaje adui nyumbani? Binti, umeelezea vizuri kabisa.
Ndio, hao ni maadui zetu.
Kwa nini amkaribishi adui nyumbani?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Nitakufungulia akaunti ya TikTok ya kulipwa huku unanitazama, na maanisha ya kwamba nitafunga safari kutoka kwangu mpaka hapo ulipo. Haijalishi utakuwa nyumbani ama utakuwa kazini, nitakufungulia akaunti yako ya kulipwa ya TikTok kwa dakika 20 tu. Cha kufanya wewe sasa ni DM, ni cheki kutumia namba hizi hapa 0696359447. Na maanisha ni hizi namba ambazo unaziona katika hii screen yako. Nafungua kila akaunti mpya, akaunti ya kulipa na TikTok kwa 50,000 ya Kitanzania. Natoka hapa nilipo mpaka nakuja hapa na kufungulia akaunti yako ya kulipwa huku unanitazama. Usalama 100% kwa 100.